Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa ni wazi na ni bayana kwamba sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kung'olewa mamlakani. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wabunge wameweza kupiga kura na kuunga hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo leo kikao cha kuweza kusikiliza hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua kimeendelea katika bunge la kitaifa, na ambapo sasa wabunge 281 wameweza kupiga kura na wakaweza kuunga mkono hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakati ambapo wabunge 44 waliweza kupinga hoja ya kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anakuwa naibu wa rais wa kwanza hapa nchini Kenya kuweza kutimuliwa kwenye historia ya taifa la Kenya, na ambapo sasa wengi tu wa Kenya wameendelea kutoa maoni wakisema kwamba Rigathi Gachagua labda angepewa nafasi nyingine, wakati ambapo wengine wakisema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kwenda nyumbani. Sijui maoni yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua kutaweza kubadilisha serikali ya Kenya Kwanza, ama unafikiria kwamba tatizo halikuwa Rigathi Gachagua bali tatizo ilikuwa ni serikali ya Kenya Kwanza? Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unaunga mkono hoja ya ambaye ama uamuzi wa wale ambao ni wabunge wa kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.